Na 347 kama sijasahau. Kwa fedha ya Kitanzania ni kipato cha Mtanzania kuwa na dola au milioni 2 mpaka 3 kwenda mpaka milioni 9 mpaka 10. Kwa hiyo duniani Benki ya Dunia imekubali ya kwamba Tanzania imefika kwenye hivyo vigezo. CCM oye! Faida zake ziko nyingi. Taifa hilo linaondoka kwenye kuwekewa vikwazo linapotaka kujipangia mambo yake ya kiuchumi. Sifa ya pili, taifa linakuwa na uwezo wa kujitegemea kutoka kwenye maisha ya kuwa ombaomba na kuwa na uwezo wa kujitegemea. Lakini faida ya tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, taifa linakuwa na uwezo wa kukopa na kukopesheka kwa sababu uchumi wake uko stable na una sifa ya kulipa, na ndio maana unapata nafasi ya kutangazwa kuingia kwenye middle upper country. Tunaingia kwenye uchumi wa kati. Hongera Dr. John Joseph Pombe Magufuli, hongera Watanzania wote waliokubali kuchapa kazi hata kwenye kipindi cha corona, lakini zaidi hongera Chama cha Mapinduzi kilichosimamia utekelezaji wa ilani kwa zaidi ya asilimia 99.9. Hiyo 00001 tunawachia wale ndugu zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, yuko mtu mmoja yeye huwa ni mbishi tu. Alivyoona jana imetangazwa Benki ya Dunia ya kwamba inatangaza Tanzania kuwa imeingia kwenye uchumi wa kati, watu wake wa karibu wa chama chake cha ACT Wazalendo, nikisema yule mtu mbishi mjuaji mnamjua, anaitwa Zitto Kabwe. Jana amejipanga, anawaambia watu wake eti leo waandike barua kupinga kwenda Benki ya Dunia, kupinga Tanzania eti kuingia kwenye uchumi wa kati. Sasa nafikiri ni matatizo ya akili yakipitiliza, na msemo wa mtu mmoja alisema kwamba ukimkatia bima kichaa, hasara kwenye nini? Kwenye shirika. Kwa hiyo ndio matokeo ya hasara tunazopata. Zitto Kabwe ana mpango wa kuandika barua kupeleka Benki ya Dunia eti kupinga Benki ya Dunia kuitangaza Tanzania kuwa miongoni mwa nchi tano duniani zilizoingia kwenye uchumi wa kati mwaka 2020, tena kwenye kipindi ambacho uchumi umetikisika kwa mataifa mengine, Tanzania imebaki kuwa imara. Sasa sijajua anampinga nani, hatujajitangaza sisi wala rais wetu hajajitangaza, lakini dunia imemtangaza kwa kuona ni jasiri na nchi yake inasonga mbele katika uchumi. Mimi niwaombe tu Watanzania wakiona hizo barua zake wajue tu kama kawaida yake ya kwamba ukikata bima ukamkatia mgonjwa wa kichaa, hasara unaipata wewe mwenye kampuni. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kukaribisha useme machache.